Nasikia kuchoka.
Labda nikuulize, una muda gani tokea umefika hapa madhabahu?
Ndiyo. Ni mara yangu ya kwanza.
Ni
Ni mara ya pili.
mara ya pili leo.
Ndiyo.
Na kwa hiyo ulivyofika ukapokea uponyaji.
Nikapokea uponyaji. Kwanza siku ya kwanza nilipofika, nilivyoingia tu pale mlangoni nikawa naona kama kuna kitu kimeingia kwenye kichwa changu. Tafikiri nipige kelele nifanye ui, lakini nilivyokaa kabla ya nabii hajaongea, lakini nilishaanza kuona mwili ukaanza kuwa mwepesi.
Ndio.
Mpaka hivi leo nimekuja, nilitaka kuwa na uzito fulani hivi kuja kushuhudia, lakini nimefika hapa nimeona mwili wangu mwepesi, nimecheza sifa na nilikuwa siwezi.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Namshukuru Mungu sana.
Amina. Labda nikuulize tu, hali hii imekutesa kwa sababu umesema kutumia madawa kwa kipindi kirefu. Labda hali hii ya ugonjwa kuumwa na miguu imekutesa kwa muda gani?
Miaka miwili sasa.
Miaka miwili unateseka.
Ndiyo.
Lakini Mungu amefanya siku moja tu umepokea uponyaji.
Amina.
Hebu mshangilie Bwana Yesu. Sijakusikia ukimshangilia Bwana.
Na ushuhuda wangu wa pili, kuna binti yangu ndoa yake iliyumba, wakawa wametengana na mume wake kupitia maji haya ambayo nimeyatumia mimi. Alikuwa hataki kabisa hata kukaa vikao ambao kufanya suluhu, lakini nashukuru Mungu kupitia maji haya niliyotumia wameanza kukaa vikao. Ye mwenyewe akaenda kwa msimamizi wa ndoa kwa muite mume wangu tukae, na mazungumzo bado yanaendelea. Najua kabisa kupitia hapa mahali hapa ndoa itakuwa vizuri.
Amina. Hakuna inaloshindikana kwa Mungu wa moto lao. Mama, Mungu amekutendea, umeponywa miguu, umetumia madawa siku nyingi, lakini bado anaendelea kufanya kwenye ndoa ya binti yako, mambo yanaenda vizuri na tunaamini itakwenda kuwa sawa. Unapenda sasa kumshauri nini mtu? Kuna mwingine naye ni mgonjwa, ameumwa kama wewe. Wewe umefika siku ya kwanza na Mungu akakuonekania ukaponywa. Kuna mwingine naye ni mgonjwa na kutazama sasa hivi, unapenda kumpa ushauri gani?
Nampa ushauri kwa unapohangaika kuna huku, kwa Yesu ndio suluhu.
Amen.
Hakuna kinachoshindikana kwa Yesu.
Hakuna kinachoshindikana kwa Yesu.
Na unapofika hapa sio uje kuangalia watu au kuangalia madhabahu.
Amen.
Uje useme Mungu, nimekuja hapa na kuja kupata uponyaji.
Amen.
Mungu kwa jambo lolote.
Amen.
Na mimi nilitamka kwa Mungu niponye sasa.
Amen.
Nimekuja kwako utaniponya, na kweli ameniponya.
Amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa uponyaji huo. Mshangilie tena Bwana Yesu. Amina. Mama, Mungu akubariki.
Amina.
Amina.
Amina watumishi wa Mungu.
Asante.